Kwa hakika leo tunalo somo la pekee, maana ya uamsho wa kweli, the nature of true revival. Unaweza ukaona kwamba maana ya uamsho wa kweli, na hapo mbele kidogo tutakuja kuangalia, sio leo, tutakuja kuangalia moyo wa uamsho, moyo wa uamsho wa kweli, lakini leo ni maana ya uamsho wa kweli. Biblia itatuambia uamsho wa kweli mazungumzia, lakini katika Hagai sura ya kwanza mstari ule wa 8 na mstari wa 9, Nabii Hagai wakati ule watu wamerejea hali ya kuharibika,
Hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Mstari wa 10,
Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
zisitoe umande, Nchi nayo imezuiliwa isitoe. Kwa hivyo huu ulikuwa ni ujumbe, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, mbingu hazitatoa mvua na hazitatoa nini? Ha? Kanisa, hazitatoa mvua wala hazitatoa nini? Kwa hivyo alikuwa anatembea kwenye neno, kwenye Mosaic codes, katika sheria iliyo ndani ya Torati ya Musa. Watu watakapomwasi Mungu, Mungu atazuia mvua. Na sasa hii lazima uweze kuelewa vizuri kwa nini neno linaponukuliwa, neno linafunga mbingu, linafunga ardhi. Hapo baadaye tutakuja kuangalia, sio leo, uone jinsi Mungu alivyoifanya Yuda, alivyoifanya Israeli wakati ule, ikawa kama vile shaba na mbingu ikawa kama chuma, isipokuwa kwa neno. Neno pekee, neno linafanya hayo. Kwa nini anatumia neno? It is written, imeandikwa, neno lake, neno. Kwa sababu wameasi, wamelikataa neno. Sasa neno linarudishwa ili liweze kufunga mbingu, likafunga na ardhi, mvua isinyeshe, ardhi isitoe chochote. Na hii ndiyo iliyofanyika. Neno, maana ya uamsho wa kweli, ndio somo letu leo, the nature of true revival. Neno lilipopelekwa, neno hilo, kwa hiyo alitembea, it is written, imeandikwa, ndiko alikotembelea. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, kwa nini neno hilo amechagua mvua isinyeshe? Kulikuwa na mambo mengi ambayo Mungu angeweza kutumia. Kwa nini mvua? Sikiliza vizuri. Kwa nini mvua? Kwa sababu moja kuu, ibada ya Mungu Baali, Mungu wa Wafilisti. Kwa nini wanafungiwa mvua? Kwa sababu manabii wa Baali na waongofu wa Kiisraeli, yaani haita mataifa makabila haya 10, walipoaminishwa, walifundishwa Mungu Baali analeta mvua, si Yehova. Na kwa sababu hiyo, kama analeta mvua, ndiye aliye na chimbuko la uhai. Moja, ndiye the source of life, chimbuko la uhai. Sasa alikuwa ni Baali. Moja, mbili, ndiye anayeleta baraka hizi za kitambo, yaani mahitaji ya jamii ya wanadamu, ndiye Mungu Baali. Na kwa sababu hiyo ilibidi neno la Mungu lizuie mvua. Why? Kwa sababu hapa kuna jambo la ajabu linakuja, kwa sababu watu wamedanganyika. Wameamini Baali analeta mvua, wameamini Baali ndiye anayeleta ustawi, analeta mambo yanaendelea. Sio tu kwenye mvua, ndiye anayeleta mimea kustawi, watu waoteshe mbegu wapate mazao. Sio tu kwa mazao, ila mpaka kwenye uzazi wa wanadamu na wanyama. Baali alikuwa wimbo katika taifa la Israeli, na kwa sababu hiyo Kitu ambacho Mungu aliona wakati ule katika akili ya Eliya, mbingu hizo hizo walizojivunia kwamba zinaleta mvua kutoka kwa Baali, Mungu akazilock. Na wakati haya yote yanafanyika, nchi ya Israeli imetiririka maji na mito imestawi, kila kitu ni kijani kibichi, mito imefurika, vijito na chemichemi, majani yamenawiri, milima imestawi kwa misitu. Wakati neno linatolewa, tutakuja kuona siku zinazofuata, hakuna ambaye angeamini kwamba inawezekana. Tutakapofikia kuzungumzia imani ya Eliya, kwa nini alikuwa so bold, mwenye ujasiri kueleza habari za ukame unaokuja kwa sababu ya mbingu kufungwa, wakati nchi yote imeroa chepechepe na ina kila aina ya maji yanatiririka? Wa madanganyo, deception, delusion. Hicho ndicho kio kimeshaingia, yani barakoa ilikwisha kagua, hakuna aliyekuwa anaona. Na sio kwamba walikuwa wamemwacha Yehova, walimblendi Yehova na Baali, wakamchukua Yehova na Baali watembee kwa pamoja. Baali ana uwezo, Yehova naye ana uwezo, lakini tukichanganya hawa wawili tunakuwa na uwezo zaidi. Na hivyo wakaanza kumwabudu Baali, wakamtolea kafara, na kafara zao zilikuwa zinatisha na ibada yao ilikuwa inatisha huko baadaye tutakuja kuangalia. Hivyo basi Mungu akazuia mvua, kwa sababu ni mvua ndio itakayoondoa barakoa. Ikiwa walifikia kupewa hiyo maski wakaamini Baali ndiye anayeleta mvua, ilibidi azuie mvua. Na udanganyifu huo unaondolewa tu kwa neno. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28, sura ya 26, Matendo ya Mitume sura ya 26, soma pamoja nami katika ule mstari wa 18. Matendo ya Mitume sura ya 26 na mstari wa 18. Halafu uone uwezo wa neno. Soma Matendo 26 mstari wa 18.
Biblia inasema wafumbue macho yao
Biblia inasema wafungue macho yao,
na kuwageuza waache giza na kuielekea nuru,
wageuze, watoke, waiache giza, waelekee nini? Nuru. Hapa Paulo anaelezea kile alichoambiwa na Anania siku ile akiwa Dameski. Anarejea lile tukio alipokutana na Yesu. Anania alimwambia, Paulo, Mungu amekuchagua wewe, atakutumia ufungue macho ya watu waweze kuona, wakugeukie Mungu, waache giza. Malizia hilo fungu.
waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu,
Waache nguvu za nani kanisa? Wamwelekee nani? Waache nguvu za shetani, wamwelekee Mungu,
kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
wapate msamaha wa dhambi zao kwa imani. Kwa imani. Kwa hivyo neno ambalo Mungu aliweka ndani ya Paulo, katika neno hilo ndio maana ile Wakorinto ya pili sura ile ya 4 na mstari wa 4 na mstari wa 6. Hebu soma hapo uweze kusikia Wakorinto ya pili sura ya 4 mstari wa 4 na mstari ule wa 6. Neno ndio linalofungua macho, neno ndio linalowatoa watu wamwache shetani. Na wakati huu neno liligusa anga, linapofunga anga na ardhi inafungwa.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6
Wakorinto ya pili sura ya 4 mstari wa 4 na mstari wa 6.
inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
Mungu wa dunia hii amepofusha kitu gani?
Fikra
Fikra zao wasifanye nini, msomaji?
wasioamini,
Soma vizuri hapo. Soma vizuri.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Amepofusha fikra zao. Aha. Ili nuru ya Kristo isiwazukie. Nani amepofusha fikra zao? Shetani anatajwa mungu wa dunia hii, na herufi inayoanza ni ndogo, usifikiri ni herufi kubwa. Shetani anatambuliwa na Biblia kwamba ni kamungu ka dunia, kanajifanya kuwa Mungu, na amepofusha watu wasione nuru ya Injili isiwazukie.
Paulo anaeleza kama injili yetu imestirika, kama nuru ya Kristo imefichwa, sio kwamba haiko wazi, ila yuko adui shetani amepofusha fikra zao. Ndiposa neno linapaswa lije liondoe huo upofu, liondoe hiyo barakoa, ili watu wa Mungu waweze kuona. Ndio kisa anaandika kwa Ibrania ile sura 4 mstari wa 12, kwa maana neno la Mungu lina nguvu, ni zaidi ya upanga ukatao kuwili, linagawanya mafuta na damu. Neno la Mungu. Kwa maana hiyo Eliya alikuja na neno, na neno hilo ndio linaloamsha usikivu. Lilipofunga anga, lilikuwa lina aim kufunga na kuondoa madanganyo ya shetani. Soma siku ile Yesu akiwa anazungumza na wale watu toka wakielekea Emau katika Luka sura ya 24 na mstari wa 45. Luka Injili sura ya 24 mstari wa 45, Yesu alizungumza. Naomba usikie itikio la watu hawa, uone uwezo wa neno. Luka 24 mstari wa 45.
Luka 24 mstari wa 45, neno la Bwana linasema,
Linasema
ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko.
Akawafunulia akili zao wapate kuelewa nini?
Maandiko.
Maandiko.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuliwa siku ya tatu.
Atateswa. Wakafunguliwa akili zao waweze kuelewa na maandiko. Neno. Ndio maana Mungu alipeleka neno lililo ndani ya neno lililoandikwa. Kwa hiyo Mungu aondoa madanganyo ya shetani. Ngoja uone kitu hiki cha pekee sana. Ibilisi amewadanganya watu sana. Na leo amewadanganya watu tena, hata anatumia wanasayansi, wasomi wa dunia hii. Anawadanganya kwamba mvua inaletwa tu kwa sababu ya mshinikizo hili la mawingu yenye aina ya mshinikizo wa upepo wa namna hii, halafu inaleta mvua. Kwa hiyo wanaelezea kwenye milima inakuja ya namna hii, inaelezea upande wa tambarare inakuja namna hii. Kwa hiyo wakatoa aina tatu za aina ya mvua na sababu ya mvua kuja. Wanasayansi hao. Ni wanasayansi hao. Ni udanganyifu mkubwa wa akili ya mwanadamu ambayo Ibilisi ameweka barakoa wasiweze kuelewa. Kwa hiyo wanaamini mvua inajiendesha yenyewe, ina majira yake yenyewe. Na Biblia inasema Mungu wakati wa uasi alizuia mvua, maana ndiye anayeleta mvua. Katika ile Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 12, Mungu anawaambia mkiwa waaminifu tafungua hazina njema. Hazina hiyo ni mbinguni na mvua ishuke. Anaita mvua ni treasure, ni hazina. Kwa ndiye anayeleta mvua. Leo wanasayansi wameendelea kudanganya watu, mvua inajiendesha yenyewe, kama ambavyo Baali na hawa miungu watu hawa waliodanganya Israeli ya kwamba Baali analeta mvua, the same. Na wameenda mbali sana wanasayansi, wamefikia hatua mpaka wanajaribu kuelezea upinde wa mvua, na wanaeleza upinde wa mvua ni pamoja tu ukichukua mionzi ikakutana na maji inatengeneza upinde wa mvua. Na wakati kutufundisha hata wewe ukitaka weka kioo kwenye maji, nuru ikija inapiga pale. Lakini ngoja uone kitu cha pekee, nenda utengeneze hiyo uone kama utaona inakuwa curved. Unajua kuna vitu ambavyo ni vya ajabu sana, mpaka leo wameshindwa kuelezea, kwa sababu nuru ya jua, nuru ya mwanga inatembea in a straight line. Ikiwa ni hivyo, kinachofanya upinde wa mvua unakuwa kama nusu mduara ni nini? Kana kwamba itoshi, ili washangae zaidi, unapoonekana wakati mwingine analeta upinde wa mvua miwili mara moja, tena yenye interval inapiga zile rangi saba, kisha baadaye kuna interval inapiga mwingine. Wameshindwa kuelezea mpaka leo, ila wanajitahidi kuelezea upinde wa mvua ili waelezea kwamba hakuna Mungu nyuma ya upinde wa mvua, wakati Mungu alimwambia Nuhu na uzazi wake, ninaweka ishara, ishara ya upendo ya kwamba sitaangamiza dunia kwa maji tena. Nitakapoona hiyo upinde na watu wangu wajue mimi ni pendo. Kwa Kwa hiyo sayansi hiyo ni kwa uchache tu. Hata wakikuelezea leo, sayansi inajaribu kutapatapa hivi nani hivi. Chukua wewe mwenyewe uliyesomea maji, uliyesoma mambo ya hydrology, uliyesoma mambo ya miamba na nini, chukua tu picha uweze kuona hivi kweli. Nenda kwenye milima ya Usambara, nenda kwenye mlima Kilimanjaro, nenda kwenye mlima wa Meru, halafu muulize mtu, mwambie hivi, hii unaposema chemichemi, wanasema chemichemi zinatoka ardhini, tunatazamia chemichemi ziwe tu kwenye upande wa usawa wa chini, lakini ngoja uone maajabu ya Mungu, anabubujisha maji kutoka juu ya milima. Nenda uulize msomi yeyote aliyesomea habari ya miamba ambaye anajiita ni profesa, nenda umuulize akuletee kikokotoo cha chemichemi inayobubujika juu ya mlima. Na kabla sijatoka hapa, ukipata huyo unisaidie, utagundua mambo yanayobabaisha kwayo ni ya kutosha mno. Mpaka leo wako wanaokiri kuna mkono, kwa sababu chemichemi haziwezi kububujika pale. Wanajaribu kuelezea hayo maji yanaendaje kule, ni capillarity, ni nini, ni kitu gani kinaleta maji kutoka chini yaende juu, na maji yanamwagika matani na matani kila siku, mwaka kwa mwaka, na yanatokea juu ya mlima. Yangelitokea chini tungelielewa, lakini yanatoka juu ya mlima. Kwa hiyo sayansi wanajitahidi kugiribu wanadamu. Ibilisi amechomeka sayansi fake inayokwenda kinyume, wanashindwa kukiri Mungu yuko anayefanya hivyo. Na sio tu upande wao, Ibilisi ndiye chimbuko la hayo yote. Neno ndio linaloondoa barakoa, ndio linaondoa delusions, uongo na madanganyo yake. Na hicho siku zote amekuwa akifanya. Unapofikiria dunia hii kuingia dhambini, haikuingia dhambini bila udanganyifu huo huo wa shetani. Unajua Ibilisi anafanya mambo makubwa mangapi kwenye udanganyifu? Mambo makubwa mangapi? Moja, anamshitaki Mungu kwa wanadamu. Nimesemaje kanisa? Anamshitaki Mungu kwa mbili, anawashtaki wanadamu kwa Mungu. Kwa hiyo na anachofanikiwa sana ni ile anayeshtaki Mungu kwa wanadamu, na ndio inaitwa udanganyifu. Ngoja uone alichofanya. Hebu angalia kwenye ile Mwanzo sura ile ya 3 na Mwanzo sura ya 2, ufanye mlinganisho. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 2, hebu soma hapo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 2, alafu rudi sura ile ya 2 ya Mwanzo na mstari wa 16 uweze kuona alivyofanya. Alitengeneza kwa design fulani hivi, na huyu mwanamke akaingia kwenye mazungumzo yaliyomfanya shetani apate nafasi amshitaki Mungu kwake. Hebu soma.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 2, Biblia inasema, mwanamke akamwambia nyoka, Matunda ya mti ya bustanini twaweza kula.
Kamwambiaje?
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Umesoma mpaka mstari wa ngapi?
Mstari wa 3.
Nimesema wa pili pekee. Soma wa pili.
Mwanamke akamwambia nyoka, Matunda ya miti ya bustanini twaweza kula.
Kamwambiaje? Twaweza kula. Matunda ya miti ya wapi? Kuna kitu mwanamke huyu hakusema. Utakigundua ukirudi kwenye Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 16. Hapa amesema matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Sikiliza Mungu alichosema. Soma mstari wa 16.
Bwana Mungu akamwambia huyo mtu, Akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Kamwambiaje? Matunda ya kila nini?
Mti
ya bustani waweza Kula.
kula.
Unajua hapo hata Kiswahili kuna kitu kimoja hakikuwekwa hapo. Kuna kitu kimoja tu katika lugha ya Kiebrania alichokisema pale, kuna vitu viwili mwanamke huyu hakuvitaja. Ukiachilia tu tafsiri ya Kiswahili, lakini ya Kiingereza unaweza ukaiona vile vitu viwili. Kwenye ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 amezungumzia vitu viwili. Each Kila. Huyu mwanamke yeye akaacha neno kila. Halafu kule kwenye Mwanzo 2:16 amesema freely, each tree you may freely eat. Vitu viwili hivi vinaonyesha na kusisitiza juu ya ukarimu wa Mungu. The emphasis, it is in the providence of God. Ukarimu wa Mungu, God's provision. Yeye anayetoa hayo maisha. Kwa hiyo Mungu alisema hivi, matunda ya kila each. Mwanamke anaacha neno each, anaacha na neno free, yeye anadweli tu kwamba miti yaweza kula. Kwa hiyo hana msisitizo wa ukarimu na utoaji wa Mungu. Hayo jambo la kwanza. La pili, soma mstari wa 3 Mwanzo sura ya 3. Uone tofauti vile ambavyo jinsi Ibilisi alivyotengeneza taswira ya kudanganya. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 3.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Matunda yaliyo katikati ya mti wa nini?
Ya bustani.
Mungu amesema
msiale.
Unaona msisitizo wa huyu mwanamke? Yaani msisitizo wake ni tofauti na kauli ya Mungu. Rudi sura ya 2 ya Mwanzo mstari wa 17. Uone tofauti ya msisitizo wa Mungu na wa huyu mwanamke. Mwanamke anasema matunda yaliyo katikati ya mti wa bustani, katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mukafa. Sura ya 2 mstari wa 17 Mwanzo.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Msisitizo wa Mungu uko namna hii kwamba hukumu ya Mungu ni ya hakika, surely. Surely moja. Mbili, itakuwa as soon, mara moja, hapo hapo. Tutakuja kuangalia vizuri jambo hili uweze kuangalia siku zinazofuata, kwamba kwa nini Mungu hasemi ya usitizo wa mwanamke uko kwa hivi ya kwamba siku tukila tutakufa. Msitizo wao uko kwenye ukali wa hasira ya Mungu, wakati msitizo wa Mungu hauko kwenye ukali wa Mungu, uko kwenye matokeo ya hakika ya kile utakachofanya. Hii ndio kitu cha ajabu sana. The emphasis is different. Emphasis ya mwanamke ni kwenye ukali, yani Mungu ni katili. Emphasis ya Mungu iko kwenye ubaya wa hatua utakayoichukua, matokeo na madhara yake. Kwa hivyo kuna tofauti hivi, lakini angalia jambo la tatu, Mwanzo sura hiyo hiyo ya 3, soma mstari huo wa 5 na mstari wa 6.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, Nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Unaona? Eti wakila hayo matunda watafunguliwa nini? Watafunguliwa macho, halafu wanafanana kama Mungu. Nani asiyependa kufanana na Mungu? Yule mwanamke akatoa macho kabisa, kayageuza, akaanza kujihisi kama anaanza kufanana na Mungu. Yaani unajua Ibilisi akatengeneza picture, rangi, taswira. Na mwanamke, usikiliza, akaambiwa ukila matunda haya utaondolewa barakoa. Macho yako yataona kama Mungu, utakuwa na ufahamu kama Mungu, na kwa sababu hiyo utafanana naye. Aliposikia mwanamke, asoma mstari ule wa 6 sehemu ya kwanza, Biblia inasemaje?
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
eti unafaa kwa chakula,
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala.
Akaona ule mti wapendeza kwa nini?
Kwa macho.
Na unatamanika, si ndio? Na unafaa kwa nafaa kwa eti ndio mtu unaofaa kwa chakula, ndio unaotamanika. Ni uongo wa shetani kabisa. Ngoja uone uongo wake ulivyo, kwa sababu kwenye Mwanzo sura ya 2, hebu soma mstari wa 9 uone hii barakoa anayojaribu kuweka katika akili za wanadamu.
The nature of true revival. Maana ya uamsho wa kweli, Mungu anataka kuondoa barakoa, to remove the mask. Kwa sababu kilichofanya Waisraeli wakaingia kwenye mtego wa Baali ni kwa sababu ya udanganyifu. Mwanzo 2 mstari wa 9. Sikiliza sasa.
Biblia inasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho,
Inasemaje? Kila mti unaotamanika kwa nini? Biblia inachosema ni hivi, kila mti uliokuwa kwenye bustani ulitamanika kwa macho lakini Ibilisi sasa anatengeneza mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndio uonekane unatamanika na mengine hayafai.
na kufaa,
Moja, kila mti kwenye bustani ya Edeni ulitamanika kwa macho. Mbili, msomaji.
Na kufaa kwa kuliwa.
Na kila mti kwenye bustani ya Edeni, hapana mti uliozaa kitu kichungu. Mungu ni mwema kwa watu wangapi? Mikononi hata majambazi Mungu huwapa vitu vingapi? Unafikiri ni zile njuga za yule mganga? Unafikiri ni kupiga ramli? Unafikiri ni charo walizozipata? Hapana. Kwa sababu Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza anasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Freemason. Ni mali ya nani? Ya Bwana. Katika kitabu cha Hagai 2 mstari wa 8 Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana Mungu wa Israeli. Haleluya. Halafu leo mtu anasimama anasema wapagani wanapewa mali na Freemason. Maana yake ni kwamba ni mawakala wa shetani. Kwa hiyo shetani anawapa mali, anawapa cheo, anawapa hiki na hiki na kile. Ni udanganyifu, hiyo ni barakoa. Mungu wako anawapa mali watu wangapi? Wote. That is a delusion. Huo ni udanganyifu mkubwa. Na ndio maana watu wamejaa leo makanisani eti Mungu awapatie, na wengine wanahubiria mpaka wanasema ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakujaza mali, atafanya hiki na kile. Alafu anasema ehe, unaona wale wapagani wanatoa kafara kwa shetani, wale wapagani wanafanya hiki na kile, ndio maana shetani anawapa. Shetani hana uwezo wa kuumba hata mchanga. Na ndio maana wanazungumza na watu wa Mungu siku zote, wale wanaotoa zaka na sadaka ili waje wapate zaidi. Hiyo sio Biblia, hiyo ni biko. Mambo ya biko peleka kwa biko. Hii sio kamari hii. Na hivyo watu wamejikunja kurudisha zaka, kurudisha sadaka, kutoa sadaka ili wakiwa na matazamio Mungu ajaze noti mfukoni. That is biko. Tutakuja kuiona ndani ya juma hili. Hakuna uasi mkubwa kama huo. We have nothing to give. Hatuna chochote cha kutoa. Kila kitu kinatoka kwa Bwana. Hatuiti kuwa waaminifu ili Mungu atupandishe cheo, ili Mungu atupatie afya, ili Mungu atupatie wachumba. Na ndio maana wengine wamekazana wanasema, unajua msichana ukiwa mwaminifu lazima uolewe. Hatuna fungu hilo kwamba wewe mwaminifu mpaka uolewe. We don't have that text. Biblia inasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Kwani watu wanaoolewa leo ni waaminifu? Si wengine wana machi ndani ya kanisa la Mwenge hapa, lakini walishabadilisha engine. Wametoa ya RAV4 wakapiga ya Land Cruiser. Wakatoa hiyo wakapiga ya Suzuki. Wameshabadilisha engine, lakini ndio panda pole pole, panda pole pole dada, ni mwendo wa ndoa, ni mwendo wa. Na watu wengine wakiwaona wanajua huyu amevaa vazi la bibi harusi, lakini ni mchafu, hana usafi wowote, lakini ndio wanafunga ndoa pia. Alafu unamwambia binti ukiwa mwaminifu utaolewa. Maana yake ni nini? That is barakoa. Ni udanganyifu. Tutakuja kuona huko baadaye. Tumeitwa kuwa waaminifu kwa kuwa Baba yetu ana tabia ya uaminifu. Tujaitwa kuwa waaminifu ili atujaze noti, atupatie afya njema. Maana Mungu anawapa watu wangapi? Mathayo sura ya 5 na mstari wa 45. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 45. The nature of true revival.
Mungu anapoleta neno, maana yake anataka tuelewe, anarudisha uelewa wa kweli, kuondoa udanganyifu wa shetani. Na ndio maana watu wanaojikunja kurudisha zaka na sadaka ili waje wabarikiwe, miaka watatu, wanne, watano, hata nyumba hana ya chumba kimoja na sebule, lakini mwaminifu. Na mwingine sio mwaminifu, ana majumba kila mahala. Ndio maana wanasikitika wale wanaofunga na kuomba ili wanunue gari, ili wajenge nyumba. Na kuna wengine hata hawajui kufunga na kuomba, na hata mlango wa kanisa hawajui, wana magari na wana majumba. Hivi Mungu wako ni mdogo kiasi hicho? Kwenye masuala ya uamsho na matengenezo hatunahitaji kujua the reality. When we are revived, heaven becomes real. Mbingu zinakuwa halisia. Ndio maana Yesu alisema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, let them know you. Kwamba Mungu wa Wakristo ni Mungu wa Waislamu, Mungu wa Wakristo ni Mungu wa Wabudha, Mungu wa Wakristo, Mungu wa Washinto, watu wa mataifa yote. Ndio maana kuna matajiri China, ingawa sio Wakristo, anao Korea, anao Japani, anao popote, anao Warabuni, and they are non-Christians. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 45.
Biblia inasema ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Inasema
Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema.
Yeye anaangaza jua lake waovu na wema. Na ni kweli hapa Dar es Salaam, kwani jua lake linawakia Wakristo tu peke yao? Linaangaza kwa Wasabato pekee, wa Adventista. Na pia anafanyaje msomaji?
Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Analeta mvua kwa wenye haki na wasio na nini. Ndio maana hata waovu wakilima matikiti maji wanapata, wakifuga mifugo wanapata. Halafu leo unamfanya Mungu kuwa wa Wakristo pekee. Ukiwaona wanayo unasema wamepewa na Freemason. Mungu ni mkamilifu katika temporal blessings, baraka za kitambo hizi, afya, mali, sijui nini, Mungu ametoa bila upendeleo. Ndio maana usihangaike na ukadhani ya kwamba ukiwa Mkristo mwaminifu atakujaza hiki na kile. Hapana. Ndio maana tukiugua tunaugua wote, mpaka na wapagani. Tunalazwa hata na wapagani wanalazwa. Kama ni kutuponya anaponya pia na wale watu. Mungu hana upendeleo. Hiyo ndio anayehubiri namna hiyo ili amuondoe Mungu kiasi hicho, anamtoa. Huyo ndio udanganyifu wa shetani. To misrepresent God, kumleta, kumwakilisha Mungu vibaya kwa watu. Mungu si mwema. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, ili uweze kutii neno la Mungu, uwe mwaminifu alichosema, mpaka utambue Mungu wako ni mwema. Hata kama huwezi kujua kinachoendelea kwa wakati huu, Mungu ni mwema. Hivyo ndivyo anavyomshtaki Mungu kwetu. Mungu wako ni mwovu. Lakini wakati huo huo anatushitaki sisi kwa Mungu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 10. Ufunuo 12 na mstari wa 10. Soma haraka. Ufunuo 12 mstari wa 10. Anatushtaki sisi kwa Mungu. Akija kwetu anamshtaki Mungu kwetu, anamueleza vibaya kwetu. Na akienda kwa Mungu anatueleza vibaya kwa Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake.
Sauti ikisema,
Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
Mshitaki wa nani?
Wa ndugu zetu.
Shetani ni mshitaki.
Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Anatushitaki Anatushitaki mbele za Mungu muda gani na muda gani?
Mchana na usiku.
Mchana na usiku. Ndio maana Petro akaandika waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 8, hatutasoma. Shetani ni mshitaki, anaunguruma kama simba, ndiye anayeshtaki. Na unaweza ukaona mfano alioufanya. Angalia mfano alioufanya msomaji. Nenda kwenye Ayubu sura ya kwanza usome mstari wa 8 na mstari wa 9, kisha uende sura ya pili ya Ayubu msome mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Ni mshitaki. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9.
Akienda kwa Mungu anatushtaki, akija kwetu anamshtaki Mungu kwetu. Yaani siku zote anafanya hivyo. Sema kwa Mungu afanikiwi, kama ambavyo alishindwa kufanikiwa, lakini anapofanikiwaje? Anapokwenda kwa Mungu anapata ruksa fulani. Naomba uje usikize vizuri. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 na mstari wa 9.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kamwambiaje? Umemuona Ayubu? Lakini
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
mkamilifu, mwelekevu, Ayubu alikuwa tena amesema with integrity, mwaminifu, mwelekevu, neno upright. He stands tall, stands out, stands up. Huyo ndio Ayubu ambaye siku zote kwenye neno la Bwana hawezi kuinama. Yeye ana ujasiri wa kuliishi, ni mwelekevu, halafu ni mwaminifu, integrity. Shetani akamwambiaje mstari wa 9?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuwamcha Bwana bure?
Kwani Ayubu anakuabudu bure? Ha, subutu. Ayubu amegundua kumwabudu Mungu kunalipa. Sasa unaona hapo anaanza kuorodhesha, umempatia uzao, umempatia mali, umempatia afya, umempa hiki. Kwani Ayubu anakuabudu bure? Na ndio leo hiyo dini inayoendelea leo. Na niwahi kuona mtu mmoja anahubiri kwenye runinga anasema, unajua tumechoka kumwabudu Mungu asiyetupatia vitu. Tunahitaji Mungu wa miujiza. Tena wako hapo wanampamba yule anayeitwa nabii feki atakayekuja kuhutubia, na hawa ni wapambe wake, wanajadili tena kwenye television mojawapo ya nchi yetu hii. Kwa hivyo kuabudu Mungu bila kupata, hiyo ni hasara. Na hiyo ndiyo akili ya shetani. Kama Mungu ni mwaminifu, kama Mungu anakupenda, huwezi kumwabudu na usipate. Na anamwambia, kwani anakuabudu bure? Si umempatia moja, umempatia mbili, umempatia tatu. Mungu akamwambia, wewe uaminifu wa Ayubu haujajengwa kwenye vitu. Haleluya. Akamwambia, ruksa, nenda uviondoe, nimekuruhusu. Kaenda akaondoa mifugo, kaenda akaondoa watoto. Sisi mara nyingi tukifika hapo, Bwana ametoa na Bwana amefanyaje? Hiyo lugha haisemwi na mtu aliyeshiba wali maharage. Hivi umewahi kweli unazika watoto wako wote 10 siku moja, majeneza yote? Mara nyingi wanasikiliza wale wanaotamka hiyo kauli ni wale walioandaa wasifu wa marehemu, sio aliyefiwa anayesema hapa. Uchunguza tu uangalie, ile kauli haisemwi na mtu aliyeshiba wali na maharage. Huyo ndio Ayubu. Yaani maana yake ni kwamba the integrity of Job, uaminifu wa Ayubu goes below poverty. Yaani ni mwaminifu kiasi kwamba unaweza ukamshusha kwenye umasikini na bado uaminifu wake hautashuka. Ukimwondolea mwenzi wa maisha anabaki ni mwaminifu. Ukimwondolea watoto wake anabaki ni mwaminifu. That is the integrity. Aliporudi sura ya pili mstari ule wa 3 na hadi mstari wa 6, noja Mungu anakutana anamwambia, umeona Ayubu ni chuma cha pua. Haleluya kanisa. Soma sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 6.
Bwana akamuuliza Shetani, Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kamwambiaje?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndio. Kamilifu na mwelekevu, Anamcha Mungu na anajitenga na uovu.
Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake,
Hata sasa ameshikamana na utimilifu wake.
ujapokuwa
Ulinichochea
ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Lugha imetumika hapo, ulinichochea, lakini maana yake ni kwamba ulimshtaki kwangu ili nimwangamize pasipo nini? Akienda kwa Mungu ananishtaki mimi, anakushtaki wewe, ili Mungu atuangamize. That is Satan. Aliposikia hivyo, mpaka mstari wa 6, sikiliza.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, Naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Kamwambiaje? Ngozi kwa Kwa kuwa Mungu amesema Ayubu ni mkamilifu, anamwambia ukamilifu wa Ayubu unaweza ukaenda umbali gani?
ngozi.
Does it go below his skin? Hivi uaminifu wa Ayubu unaweza ukashuka chini ya ngozi? Nipe ruhusa niende chini ya ngozi ya Ayubu, niondoe afya yake, nimletee maumivu, niruhusu nishuke. Hapo ndipo na mke wake akasema, unaweza ukaacha uaminifu. Ayubu akabaki na uaminifu wakati Ibilisi aliporuhusiwa kushuka chini ya ngozi yake, sio juu ya ngozi, below the skin. Hiki ndicho ambacho Biblia inataka itusaidie kuelewa. Yesu anataka tumfahamu Mungu, tumjue. Ni Mungu aliye mwema tena kwa watu wangapi? Wote. Anatoa mali kwa watu wote, anatoa afya kwa watu wote, akileta mvua ni kwa watu wote. Hajawahi kuleta mvua ikanyesha tu kwa Wakristo waaminifu na ikaacha kwa wapagani. Inanyesha mpaka mashamba ya wapagani. Kama inavyoangaza jua kwa wapagani, ndivyo anavyofanya kwa Wakristo waaminifu. Mungu ni mwema. Na ndio maana alizuia mvua kuondoa barakoa kwa akili ya Waisraeli. Kama hiyo barakoa itaondoka kwetu, tutamuona Mungu ni mwema. Uamsho na matengenezo umekusudia kuleta taswira sahihi ya Mungu wako, kwamba Mungu wako ni mwema. Hata wakati moyo unavuja damu, your God is good. Wakati unalia maumivu ya ugonjwa, Mungu wako ni mwema. Sio wale wanaosema Mungu si mwema kwa sababu unaumwa, afadhali ya jana kuliko leo. Mungu nitoe hapa Muhimbili, nitoe hapa KCMC, niondoe kwenye saratani, niondoe kwenye kisukari ili nikutumikie, maana wewe ni mwema. No, that is the wrong image of God. Taswira ya Mungu ni hii: when the devil is allowed to penetrate below the skin and God is still good. Mungu anaporuhusu shetani apita, aruhusu saratani, saratani ikuharibu. Wakati mwingine uhalisia wa maisha tu inakushughulikia, inakushughulikia pressure, inashughulikia kisukari, unashughulikiwa na hiki. Sio kwamba Mungu sio mwema, hatuhitaji kutoka kitandani ili tujue Mungu ni mwema. No, Mungu wako ni mwema wakati mwili unachakaa. That's the right image of your God. Na wengine ili waonekane ni watakatifu sana, unasikia anasema, Mungu, nina kazi yako bado ya ujenzi wa kanisa la hapa wapi Mwenge, bado kazi yako inaningojea, niinue kwenye kitanda nikafanye kazi. Wewe unafikiri unaweza ukamuonga Mungu? Ulikuwa wapi na hela zako wakati ule? Kufa taratibu. Mungu wako bado ni mwema, sio mpaka akutoe kitandani. Kama Mungu alikuwa mwema kwa yule jambazi aliyesema unikumbuke katika ufalme wako, je, Mungu alimshusha msalabani? Ninauliza, alimshusha? Lakini alimpatia green card. Unaweza ukaenda kaburini kwa kitambo, lakini Mungu ni mwema. Sio mpaka aondoe HIV AIDS ndipo ujue Mungu amekusamehe. God can forgive you and leave HIV AIDS intact. Bado ni mwema. Wakati unapata ajali miguu yote inakatwa, Mungu wako bado ni mwema. Barakoa inapoondoka, wakati unafukuzwa kazi, uhitaji kuomba Mungu nisombeeni, mniombee na jamani, wamenitishia kunifukuza kazi, wamenipatia barua, kwa hiyo mfunge na kuomba. Halafu anaishia kufunga na kuomba, baada ya wiki 2 unapewa barua ya kufukuzwa kazi. Unamwelezaje hapo Mungu?
Ina maana walioomba wote hawana imani? Watu wanafanya maombi, clear the environment, rekebisha maelekezo, rekebisha mazingira, ndio tujue Mungu ni mwema. Mungu wako ni mwema wakati pumzi inapokoma bado ni mwema. Maana yake ukifahamu hivyo unakuwa na perfect peace, amani na kamilifu, sio ile inayosuguliwa na malaria, inayosumbuliwa na ajali, inayosumbuliwa na ajira, inayosumbuliwa na hasara kwenye biashara. Ndugu zangu, sikilizeni, when you are revived you have the perfect peace. Jesus becomes real in your life. Yesu anakuwa hai maishani mwako, mnatembea naye. Sio wale watu ambao wanasema jamani, njooni mnisalimie, kanisa lisipokuona, wazee wasipokuja Muhimbili, wasipokuja washiriki, unasema kanisa hilo na ubaguzi na waachia kanisa lao, na umesahau Mungu aliye mwema alikuwa na wewe hapo kwenye kitanda siku zote. Wewe unakufa na washiriki. Kanisa leo limejawa washirikina badala ya washiriki. Washirikina wanataka sana watu, lakini hawamtaki sana Yesu. Wanataka sana vitu vya Yesu and they are not receiving himself. Hawampokei Yesu, wanatamani wapokee vitu vyake. Hao ndio washirikina. That's why we need a revival. Hata kama hatakuja mchungaji kukuona, hata kama hatakuja mzee wa kanisa, hata kama muumini hatakuja, pengine hawakuelewa, pengine mambo yalikuwa kadhaa, lakini wanaelewa, nikiwa mgonjwa, niko ICU, niko nyumbani kwangu, Mungu yuko nami. Hatutazimia mioyo. Taking out away Satan's satanic mask. Mungu wetu anataka atusaidie, and this is the word. Neno ndo linaloondoa barakoa. Israeli walihitaji neno, so he locked down the heaven, the heavens blessings. Mungu akafunga mbingu, si kwa sababu alitaka kuwakomoa, alikuwa anaondoa barakoa. Sikizeni ndugu zangu, Mungu alikuwa anaondoa barakoa. Atusaidie kuamini neno lake jioni ya leo. Atusaidie kukoma pale alipokoma. Atusaidie kutoweka alama ya kuuliza wakati Mungu ameweka full stop. Let's not question God. We may not have all answers, but we have him. Tuweze tukose majibu yote, lakini tuna Yesu. Kuwa na Yesu sio mpaka ujue kila kinachoendelea. Ameweka kituo, hebu nisiweke alama ya kuuliza. Na Mungu wetu atubariki, atujalie kumwelewa Mungu alivyo mkamilifu, Mungu alivyo mwema, hata wakati hali yangu ni mbaya kabisa ya kiuchumi, ni mbaya ya kiafya, nimefiwa, sio tu leo, nimefiwa na jana, tena watu wa muhimu. Mungu ni mwema hata napofukuzwa kazi, hata napopata hasara kwenye shughuli zangu. Mungu ni mwema. Hakuna pigo linalomshtua shetani anapoona watu wake wamemwelewa Mungu wao ni mwema. Mungu wetu ni mwema kanisa, na siku zote Bwana ni mwema. Atujalie hivyo. Huu ndio asili na maana kweli ya uamsho. The nature of true revival inatusaidia kufahamu taswira sahihi ya Mungu, uhusiano wake na mtazamo wake kwangu, kwa hali njema na kwa hali mbaya, yuko nasi hata ukamilifu wa dahari. Bwana atujalie, na kama ni shauku yako, simama pale ulipo. Kwa mara nyingine tena wazee wa kanisa watashika hilo sanduku. Jioni hii ya leo na masaa yetu leo yamekwenda kabisa.
Bwana atatujalia kesho na siku zilizobaki kuanza kwa wakati mzuri ili tuweze kutoka vizuri. Hayo mambo yaliyoko ndani ya hilo box tutakuja kuendelea kuja kuona kwamba tunaandika kwa sababu Mungu ni mwema, na tunaomba kwa sababu ni mwema, na wema wake haupimwi kwa sababu hajafanya nilichokuwa nimesema, bado ni mwema. Kwa hiyo wazee watakuwa wameshika hilo sanduku tena, wewe utaomba kimya na mimi nitaomba ili Mungu atukuzwe. Tuombe. Mungu wangu, Mungu wa watu wako tulioko hapa na wanaotusikiliza kupitia YouTube channel, neno lako ndio linaloiweka taswira sahihi ya Mungu wetu, sio matukio maishani mwetu. Matukio hayaleti taswira sahihi. Hata napokuwa na afya njema, sisi tunajua wewe ni mwema. Afya yetu inapoharibika haiharibu taswira yako Mungu, wewe ni mwema. Napotukanwa na kukataliwa na ndugu zangu na jamii, haiharibu taswira yako, haubadilishwi, haibadilishi na hali ya hewa. Wewe ni Mungu usiyekuwa chini ya kanuni za dunia na changamoto za maisha. Wema wako, kama kuna mahala ambako hatupasi kubeza na uko dhihirishia upendo ulio nao na wema wako kwako kwetu, ni pale Kalvari. Ikiwa ulishuka kiwango hicho mpaka mauti ya msalaba, ukaingia kaburini, siku ya tatu ukafuka, ukatutoa kwenye dhambi ambayo ingetutenga na uso wako milele, mbona tuna ushahidi wa wema wako Mungu wetu. Asante kwa kuondoa barakoa. Haya yaliyoko ndani ya boksi ukatutendee sawa sawa na fadhili zako na wema wako. Tembea nasi tunaporejea nyumbani, ukawe wimbo wetu, sifa na shukrani zetu. Ushindi ni wa hakika mikononi mwako na unaletwa kwa neno lako. Bariki kila mmoja wetu jioni ya leo. Tembea nasi salama katika mbawa zako. Tubariki kila mmoja sawasawa na neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amina.